بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi pamoja na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, nawakaribisha tena tuangalie katika mada yetu ndogo ya mwisho ambayo ni kuangalia namna Uislamu ulivyoingia Tanzania pamoja na Afrika Mashariki. Kipindi kilichopita tulitazama juu ya mbinu mbalimbali zilizopelekea Wakristo kufanikiwa na Waislamu kudumaa. Mbinu ya kwanza ambayo tuliona ni kwamba waliona ni bora kufanya urafiki na Waislamu kuliko kufanya kwamba wao Waislamu ni maadui, na hivyo kuwa karibu sana na Waislamu. Siri ya pili ni ambayo tumeiona ni kwamba Wakristo walijitahidi sana kuingia vijijini na kujenga makanisa, mashule na hospitali, wakati Waislamu wakiwa wamebakia mijini peke yake. Siri ya tatu ni kwamba mafanikio ya Kristo ni umoja na mipango madhubuti ya muda mfupi na muda mrefu ya kufikia lengo lao. Ikiwa mtu atazingatia programu zinazoendeshwa na Kristo kwa upande wa elimu tu peke yake na akatazama matunda yake, itamdhihirikia kuwa kiasi gani Waislamu tulivyo nyuma. Waislamu wa Kenya, Uganda na Tanzania hatuonyeshi kuwa tuna mwelekeo wala mpango wowote wa maana ya kupigania dini yetu. Mtu akisoma historia ya Waislamu Uganda, jinsi walivyopigwa vita na wakoloni, walivyogombanishwa wao kwa wao na serikali ya Obote, Idi Amini, na hivi sasa serikali ya Museveni, wanavyoshtakiana kwa serikali hiyo hiyo, na halafu akatazama historia ya Waislamu wa Tanzania na Kenya, atashtushwa sana na kufanana mno kwa matatizo yetu. Pengine swali la kujiuliza hivi sasa ni je, kwa nini Waislamu wa Afrika Mashariki pamoja na matatizo yote haya yanayotukabili hatuoneshi kuwa na mpango wote wa kukabiliana nayo? Hebu tuangalie namna ambavyo Uislamu umepigwa vita hapa Tanganyika. Wafanyabiashara wa Kiarabu waliwatangulia watawala wa Kijerumani kuingia Tanganyika. Waarabu hawakuingia Tanganyika kama nchi au serikali inayokuja kutawala. Ilikuwa ni familia zilizokuja kutafuta biashara. Kwa hiyo Tanganyika haikuwahi kutawaliwa na serikali au nchi ya Kiarabu. Wafanyabiashara hao wa Kiarabu kila mahali walipoweka makao yao walijenga shule za Qur'an, yani madrasa. Pia walifundisha ujuzi wa kusoma na kuandika kwa kutumia herufi na nambari za Kiarabu. Wakoloni wa Kijerumani walipoingia Tanganyika walijiimarisha kwanza katika miji ya pwani. Waliwakuta wenyeji wa pwani wengi wao wakijua kusoma na kuandika kwa kutumia herufi za Kiarabu. Hawa wakawatumia katika kazi zao za utawala. Shule za mwanzo za serikali ya kikoloni zilianza kujengwa Bagamoyo na Tanga. Kulingana na hali halisi ya maeneo hayo, wanafunzi wengi wakawa Waislamu. Wakristo wakaja juu kumshutumu Governor von Soden kuwa anaendesha sera za kupendelea Waislamu. Hicho ni mambo ambayo tunaweza tukakuta katika kitabu cha Hornsby German Achievement ukurasa wa 84. Kutokea hapo, serikali ya kikoloni kwa kushirikiana na mashirika ya Kikristo kutoka Ulaya yakawa yanaendesha kampeni na mikakati ya kuwabana Waislamu katika elimu. Kwa hiyo japo Watanganyika wote walilipa kodi ya kichwa, lakini ni Wakristo peke yao wakatiwa donge nono la kodi hiyo kujiimarisha kielimu. Alipoingia Mwingereza alifuata sera ile ile ya Mjerumani. Mashirika ya Kikristo toka Ulaya yakapewa fursa zaidi kuimarisha elimu ya Wakristo, na serikali yenyewe ikawa inatoa mapesa ya kodi za Tanganyika kuimarisha Ukristo na Wakristo. Dhuluma hii hawakuikubali Waislamu. Bwana J.G. Lebanon katika kitabu chake The Colonial Rule and Political Development in Tanzania, The Case of Makonde, anatufahamisha kuwa watu wa mikoa ya kusini hasa Wayao na Wamakonde walilalamikia serikali kuwa kwa nini wakati walipa kodi wa eneo hilo ni wengi ni Waislamu, lakini fedha hupewa Wakristo wajenge na kuendesha shule. Mwandishi Muchi Makajenga katika makala yake Serikali Inapendelea Wakristo Amewaelezea watu wa mikoa ya kusini kwamba hawajui thamani ya elimu. Tazama Wakati ni Huu namba 20 ya Juni tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwaka 1993. Watu hawa wasingejua thamani ya elimu, vipi wangemlalamikia mkoloni? Dosari yoyote itakayoelezwa leo hii juu yao katika suala la elimu ni matokeo ya kudhalilishwa kwao kwa muda mrefu. Kutokana na malalamiko ya Waislamu, serikali ya kikoloni ilianza kuwapa Waislamu nao fedha kidogo kwa ajili ya elimu. Mwaka 1957 kwa mfano, serikali ilitoa paundi 1,338,925 kwa ajili ya mashirika yanayotoa elimu. Waislamu walipewa paundi 6,848 tu kati ya hizo zote milioni na. Kwa hiyo utaona katika kipindi hicho nyeti na muhimu sana kwa upanuzi wa elimu kupitia msaada wa serikali, Aided System of Education, Waislamu walifungiwa milango. Hali hiyo hiyo ilimpelekea Shehe KS Kiyangi Msuya kutoa maneno yafuatayo kwa uchungu mkubwa sana juu ya udhalili wa elimu kwa Waislamu wa Tanganyika. Maneno yake hayo yalichapishwa katika gazeti la Kiongozi la tarehe 26 Oktoba mwaka 1956 ukurasa wa 3 chini ya kichwa cha habari Udhalili wa elimu kwa Waislamu Tanganyika. Inasemekana kuwa hesabu ya watu Tanganyika ni zaidi ya milioni 8 na katika hesabu hii Waislamu ni zaidi ya milioni 4.5. Sasa nataka school zote uonekane udhalili ulio juu ya Waislamu. Kwanza, skuli za utawala, yani Government and Native Authority Primary Schools zilikuwa 656, skuli za Kristo za primary zilikuwa 1692, skuli za Waislamu primary zilikuwa 28. Skuli za utawala Government Rural and Middle zilikuwa 104, skuli za Wakristo Rural Middle zilikuwa 223, skuli za Waislamu Rural and Middle hawana hata moja. Tukiangalia skuli za utawala Government Secondary zilikuwa 10, skuli za Wakristo secondary zilikuwa 16, skuli za Waislamu secondary hawana. Skuli za utawala government TTC zilikuwa 7, skuli za Wakristo TTC vyuo vya walimu hivyo vilikuwa 23, skuli za Waislamu TTC hawana. Lakini skuli za utawala government ufundi na utibabu za serikali zilikuwa 7, skuli za Wakristo ufundi na utibabu zilikuwa 5, skuli za Waislamu ufundi na utibabu hawana. Skuli hizi hapa juu huendeshwa kwa fedha tulipayo kwa kodi na ushuru wa watu wote wa Tanganyika. Muislamu akihitaji kuingia sekondari ama TT, chuo cha ualimu wa Kristo huambiwa abatizwe awe Mkristo, ndipo ataweza kutumia fedha yake aliyolipa, ndipo atakubaliwa kusoma hapo. Pia schools za middle 104 za government ambazo serikali inasema inapokea watu wote, sivyo kabisa, kwani ataingiaje middle naye hana primary? Nataja moja kwa mfano, Kibohehe Machame, wilaya ya Moshi, ni skuli ya utawala, ina wanafunzi 140, kati yao Waislamu ni 12 tu na 128 ni Wakristo. Je, kuingia sekondari na Teachers Training College itakuwaje? Wanafunzi wa Tanganyika walioingia Makerere College mwaka 1950 hadi 1955 ni 500 na Waislamu kati ya 100 ni 5 na 95 ni Wakristo. Hivyo Waislamu watapataje maendeleo? Hayo ni maneno ya Sheikh KS Kiyangi Msuya. Mwaka 1958 Novemba 20, Waislamu waliitisha mkutano mjini Dar es Salaam. Katika mkutano huo ambao uliitwa Africa Muslim Education Conference, Waislamu waliorodhesha malalamiko yao dhidi ya serikali ya kikoloni kuhusiana na ubaguzi katika elimu. Miongoni mwa mambo yaliyolalamikiwa ni kuwa mara Waislamu walipoanza kufungua shule, serikali ya kikoloni iliweka mpango wa elimu wa miaka 5 kuwa isifunguliwe shule ya msingi tena. Jambo la pili ni kwamba pale ambapo Waislamu wamefungua shule hulazimishwa wafundishe Qurani tu, vinginevyo watashtakiwa. Jambo la tatu ni kwamba shule za Muslim ambazo zimekubaliwa na serikali zinanyimwa misaada ya government grant, wakati Waislamu wanalipa kodi serikalini. Kutokana na hiyo basi, mchango wa Waislamu katika kuleta uhuru wa Tanganyika unaonekana kama ifuatavyo. Kwa upande mmoja, wakoloni walijenga mahusiano ya karibu sana na mashirika ya dini ya Kikristo na walisomesha kundi la Wakristo na kuwa karibu nalo ili wawatumie katika kutawala. Kwa upande mwingine, kama tulivyokwishaona, Waislamu walitengwa, kubaguliwa na kukandamizwa. Hali ilikuwa ngumu kiasi cha kuwapelekea Waislamu kuwa mstari wa mbele katika kuanzisha harakati za kumng'oa mkoloni. Harakati za mwanzo za kupambana na serikali ya kikoloni zilianzia katika maeneo ya Waislamu. Katika vita ya Majimaji mwaka 1905, Waislamu walipigana huku wakiyachukulia mapambano yale kuwa ni jihadi.
Kwa upande wa Wakristo, wao walisimama kuwaunga mkono Wajerumani kupambana na Watanganyika wenzao Waislamu ambao hawakuwa wamefungamana sana na serikali ya kikoloni. Kati ya mwaka 1939 na mwaka 1947 wafanyakazi bandarini Tanga na Dar es Salaam ambao wengi wao walikuwa ni Waislamu waliongoza migomo mikubwa kupinga dhuluma za kikoloni na kujenga mazingira ambayo baadaye yaliwaruhusu kuanzisha vyama vya wafanyakazi. Kiongozi wa harakati hizo Kleist Sykes alichaguliwa kuwa katibu wa kwanza wa jumuiya ya kwanza ya wafanyakazi wa Tanganyika, ambao huko nyuma mwaka 1940 Kleist na Waislamu wengine mashuhuri pamoja na Sharifu Salimu Omar aliyekuwa liwali wa Dar es Salaam, Maalim Popo Saleh, Ali Kiro na Idi Tosiri walianzisha Aljamiatu Islamia fi Tanganyika, Sharifu Salim akichaguliwa kuwa rais na Kleist Sykes kuwa katibu. Sharif Salim alipotoka chamani mnamo mwaka 1936, Mzee bin Sudi alichaguliwa kuwa rais. Uongozi wa juu wa African Association ulianzishwa mwaka 1929, ulikuwa ndio ule ule katika Jamiatu Islamia fi Tanganyika. Ushawishi wa uongozi huu wa Waislamu katika African Association unaweza kuonekana katika mwaka 1930 wakati chama na sio Aljamiatu Islamia kilipoiandikia serikali ya kikoloni kikidai kuchaguliwa kwa Mwafrika kama kadhi ili kuongoza kwa sharia. Sheikh Hassan bin Amir alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa Dawa Islamia, wakati Kleist Sykes alikuwa katibu mkuu wa Jamiatu Islamia. Nyerere alikaribishwa na kupewa uongozi katika harakati za kisiasa katika hatua za mwanzo za kuanzishwa kwa TANU. Kuingia kwa Nyerere na wasomi wa Kikristo wengine katika TANU kulibadili sura ya siasa Tanganyika. Japo chama kilikuwa kimepata wasomi, lakini muungano baina ya Waislamu na Wakristo nao ulianza. Kwa vile Wakristo hawa ndio wengi waliokuwa wasomi, wakawa wanashika nafasi nyeti katika chama. Mwelekeo huu uliwatisha baadhi ya Waislamu waliona kuwa kuna uwezekano mkubwa kwa Wakristo nao kutokutenda haki. Kinyume chake, wakatumia nafasi zao kuendeleza dhulma ile ile ya wakoloni. Sheikh Suleiman Takadiri akiwa mwenyekiti wa baraza la wazee la TANU alikuwa wa mwanzo kuonesha wasiwasi wake hadharani. Hata hivyo, akapigwa vita kwa kuitwa mdini, anachanganya dini na siasa. Waislamu wengi walipoona TANU imesahau agenda ya Waislamu, wakaanzisha chama cha AMNUT, yani All Muslim National Union of Tanganyika mwaka 1957. Lengo lilikuwa ni kupigania haki sawa kwa wote, lakini nacho kikapigwa vita kikatoweka. Kwa hiyo Waislamu wakabakia kuwa mstari wa mbele katika kupigania uhuru, lakini katika mtazamo ulioitwa kutochanganya dini na siasa, yani secularism, sio kwa kusimamisha haki ya uhalifa. Kwa mtazamo huo wakampamba Mwalimu Nyerere kuwa mwalimu wao katika siasa na harakati za kuendesha nchi baada ya uhuru. Lakini wakati Waislamu wanaacha ajenda yao ya kusimamisha uhalifa, kisirisiri Mwalimu alikuwa akipewa maandalizi ili aje kusimika utawala wa kikoloni Tanganyika. Mashirika ya Kikristo yalimsomesha na kumwandaa ili aje kutawala kama Mkristo Mkatoliki. Kufuatia safari yake ya Umoja wa Mataifa mwaka 1956 ambayo kwa kiwango kikubwa alisaidiwa na shirika la Kikatoliki la Maryknoll Fathers, serikali ya kikoloni ililalamikia Vatican. Padri William Collins aliyekuwa katibu mkuu wa shirika la Maryknoll 1957 alitakiwa na Vatican, makao makuu ya kanisa Katoliki duniani, kuandika ripoti maalum. Ripoti hiyo ilitoa majibu kuhusiana na malalamiko ya serikali ya Tanganyika. Sehemu ya ripoti hiyo inasema, mapadri wa Maryknoll wamekubali kulipia tiketi ya kwenda na kurudi England kwenda New York. Safari yake kutoka Tanganyika hadi England na kurudi ililipiwa na chama chake. Shirika la Maryknoll limekubali kumlipia kuja hapa kwa vile ni kiongozi Mkatoliki kutoka wilaya ya Musoma. Tumeonelea ni vizuri apate fursa ya kuona hali ya Ukatoliki huko Amerika na pengine kupata nafasi za masomo zaidi kwa Watanzania. Alifika mjini New York Novemba 13, 1956 na kuondoka Januari 5, kiasi cha majuma 7 hivi. Wakati ule huko New York aliishi katika jumba la Leo House ambalo lilisimamiwa na masista wa Mtakatifu Agnes. Kisha alisafiri mpaka Washington ambako aliishi kwa White Fathers, alafu Chicago na Boston ambako alikaa na Maryknoll Fathers. Huko Washington katika chuo kikuu cha Johns Hopkins alitoa mhadhara, nako Chicago alikutana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi, na huko Boston alikuwa na mazungumzo katika chuo kikuu cha Boston. Akiwa mjini New York alihudhuria mikutano kadhaa ya Umoja Wa mataifa. Tutaendelea na ripoti hii katika kipindi chetu kijacho, ambapo tunaendelea kuangalia namna Waislamu walivyojizatiti katika kupigania uhuru. Hadi kipindi kijacho, ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.